Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo amenipa. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya babangu wa kiroho, Askofu Akemis. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dasa na ule Maboya. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, Lazaro Wit. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania mikoa yote, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko bara la Ulaya, walioko dunia mzima, wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi kwa siku ya leo napenda niende nikatoe ujumbe ambao Mungu amenipa siku hii ya leo kuhusu mtu mmoja, mtumishi mmoja ambao Mungu alishanipa ujumbe wake, na leo hii Mungu amenipa tena niweze kuzungumza ujumbe huu tena. Na ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2023, muda ilikuwa ni wa mchana hivi. Mungu amenipa ujumbe kuhusu huyo mtu, na si mtu mwingine ni Jodevi au Ngurumo Upako. Kuna ujumbe ambao Mungu amenipa niweze nikazungumzie, nieleze watu muelewe kwamba huyu mtu ni nani, huyu mtu ni nani, huyu mtu ni nani. Acha nisome kitabu ile cha Mathayo, kitabu ile cha Mathayo 4 mstari wa 8, Mathayo 4 mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamnyosha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Huyu ni Ibilisi, alikuwa akimjaribu Yesu, akamwambia nitakupa hayo yote, hiyo fahari zote nitakupa ukiniangukia na kunisujudia. Nataka nisungumzie siku ya leo ni kitu ambacho Mungu amekuwa akinipa muda mrefu kuhusu huyo Jodevi. Nataka leo nisungumzie kwa kuwa Mungu amenipa kibali kuhusu kwamba Jodevi ni nani. Jodevi ni wakala wa shetani, ni wakala wa shetani. Kwa sababu mtumishi yeyote ya Mungu huwezi kuwa ni mtu ambayo unakuwa unasujudiwa. Mungu ndiye, Mungu pekee ndiye wa kusujudiwa. Narudia tena, huwezi kusujudiwa wewe. Mungu ndiye wa kusujudiwa. Mungu ndiye anastahili kusujudiwa, kwa sababu chochote ambacho mtumishi wa Mungu anayo, ukisoma kwa habari za manabii wote wa Mungu wa mwanzoni wote, Mungu alikuwa akifanya mambo makubwa. Walikuwa hawataki kusujudia wao, hawataki wao kusujudiwa, kwa sababu Mungu ndiye anastahili kusujudiwa. Mungu ndiye anastahili kusujudiwa. Kwa hiyo ndio maana Yesu hapa anamwambia Ibilisi, imeandikwa. Akamwambia hapo, shetani anamwambia nitakupa ukinisujudia. Ukiendelea na mstari hapa wa 10, akamwambia, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Haijaandikwa mtu kwamba msujudie na mtu au miungu mingine au mtumishi yoyote. Kwa hiyo wale watu ambao naenda pale, mnaenda hapo kwa Jodevi ili mpewe fedha, mnaenda mnasujudia. Mtumishi wa Mungu wa kweli kabisa hawezi kubali kusujudiwa, maana na hapo anachukua nafasi ya Mungu, na Mungu hataki mtu yeyote anayechukua sifa ya Mungu au nafasi ya Mungu. Kitabu ile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 14 tanzia mstari wa 9. Tanzia mstari wa 9. Nasema mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa anayo imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi, akaenda. Na makutano walipoona yaliyofanya Paulo, wakapasa sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, Mungu miungu wametushukia kwa mfano wanadamu.
Wakamwita Barnabas Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mtume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakapiga kelele wakaingia katika mkutano, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, bali hali pamoja nanyi twahubiri habari njema, ili mgeuke na kuyacha mambo hayo ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na habari na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo Biblia hapa inazungumzia hapo Paulo na Barnaba walipohubiri. Paulo alipomaliza, mtu tu ndio ametembea, watu walikimbilia, wakaleta mataji, wakaleta zawadi, ng'ombe hapo, wanataka wafalishe. Lakini hao watumishi wa Mungu walikimbia. Walikimbia, wanajua hiyo utukufu sio yao. Sio wao ndio wanastahili kushukuriwa, sio wao ndio wanastahili kusujudiwa. Yupo Mungu ambaye ndio anastahili kusujudiwa. Kwa hiyo ndio maana walikimbia. Kwa hiyo napenda leo nizungumzie habari hiyo kwamba ninyi ambao mnaenda kwa Jodevi, mnaenda kusujudia, huyo ni wakala wa shetani. Huyo ni wa shetani. Huyo ni wa shetani. Huyo ni wa shetani. Mtumishi wa Mungu yote wa kweli hawezi kubali kutukuza yeye kuliko Mungu. Masaa yote ni yeye. Hawezi, huwezi kukubali. Huwezi kukubali. Masaa yote ni wewe ndio unatukuzwa kuliko Mungu. Masaa yote wakati wewe tu. Huyo si wa Mungu. Naongea leo, siku zote Mungu amekuwa akinipa ujumbe, na leo ndio Mungu amenipa hiyo nafasi niweze kurarua, niseme kweli kabisa kwamba huyu si wa Mungu. Ogopa mtu yeyote ambayo ndiye anatukuzwa masaa yote kuliko Mungu. Hata ukisikiliza vyombo nani chaneli zake, ni yeye anatukuzwa kuliko Mungu. Kwa hiyo si wa Mungu, si wa Mungu, si wa Mungu. Ni wa shetani. Huyu ni wa shetani. Maana shetani ndo anapenda kusujudiwa, ndo anapenda kutukuzwa. Wapo watumishi ambao wamefanya mambo mengi. Wapo ambao wamefanya mambo mengi hata kwenye Biblia. Lakini ukisoma kama hapa kina Paulo, hawakutaka wasujudiwe, maana wao ni watu. Ndio maana aliwaambia na hao kwamba na sisi ni wanadamu. Wapo kina Musa hawakusujudiwa. Wapo ambao watu waliofanya mambo makubwa, manabii kina Elia, watu waliofanya mambo makubwa, lakini hawakubali kusujudiwa wao. Ni Mungu ndio pekee anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo sikieni ujumbe huu, ninyi ambao mnakimbia pale, mnaenda mnasujudia hapo, mpewe fedha, mpewe fedha. Kama ni shida hapo na Mungu kama ni fedha, Mungu anaponiambia nimpe mtu, sio paka mtu anisujudie, sio paka Mungu aje anitukuze kuliko Mungu. No, huyo sio Mungu. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu. Mjue hilo kuanzia leo hii katika jina la Yesu Kristo. Amen.